Odira kutoka kampuni ya Mixer Technologies amezindua mashine ya kupuliza inayotoa uchafu kutoka kwa nafaka kuboresha ubora wa soko la mazao. Mashine hiyo iliyotambulishwa Kilgoris imesifiwa kwa kupunguza gharama za usafishaji na kuongeza thamani ya mazao. Inaashiria maendeleo makubwa kwa wakulima wadogo.
Charles Odira, fundi katika kampuni ya Mixer Technologies Limited, amezindua mashine ya kipekee ya kupuliza iliyoundwa kutenganisha uchafu kutoka kwa nafaka, kuboresha ubora wa mazao. Mashine hii iliyotambulishwa katika ghala la Kilgoris la Bodi ya Kitaifa ya Nafaka na Mazao, Odira alionyesha jinsi mashine hiyo inavyosafisha mahindi na maharagwe kwa kuondoa udongo, mawe, majani na uchafu mwingine ili kuhakikisha mazao bora kwa mauzo yenye ufanisi.
Hii mashine nimeleta, kazi yake ni kutoa hizo particles ndogo ndogo, na hizo particles kama matawi yenye inaweza kuwa kwa nafaka, na pia inaweza kutofautisha different sizes of grain. Sasa kama kuna foreign material yenye iko ndogo itatoa.
Mashine hiyo imetengenezwa kwa kutumia vifaa vinavyopatikana ndani ya nchi, hivyo kuifanya kuwa nafuu na rahisi kupatikana. Aidha, ina muundo wa sehemu ya juu ya kumwaga nafaka, mfumo wa kupuliza na kitengo cha kutenganisha nafaka na uchafu. Mwakilishi wa wakulima Philip Olomunyak ameisifu mashine hiyo kwa kupunguza gharama za usafishaji, kuharakisha mchakato na kuboresha ubora wa mazao.
Tumesaidiwa na Cereals Growers Association, imerahisisha kazi ya kupepeta. Ni mashini ambayo iko portable, tunaweza toa mahali pamoja hadi kwingine, inarahisisha kazi kabisa.
Mratibu wa biashara ya kilimo Nkuito Kilesi amebainisha uwezo wake wa kupunguza hasara zinazotokana na uuzaji wa nafaka chafu, akidai kwamba uchafu katika nafaka umekuwa changamoto kubwa kwa muda mrefu. Kukabiliana na hili, Farm to Market Alliance na Mpango wa Chakula Duniani walishirikiana na Odira kurekebisha mashine hiyo kwa wakulima wadogo. Akiwa amevutiwa na maoni kutoka kwa chama cha wakulima nafaka, Odira alibuni mashine hiyo kukidhi mahitaji maalum ya kilimo.
Aggregation ni kukusanya chakula ama kununua chakula kutoka kwa wakulima wadogo wadogo. Changamoto kubwa ambayo tuko nayo kwa hii sekta ya soko ni kitu inaitwa quality. Quality ambayo inaletwa sana sana na kitu inaitwa foreign matter. Foreign matter ni ile uchafu ambayo iko kwa maharagwe, kuna mchanga, kuna mawe, kuna hizo matakataka ambayo haistahili, inafanya ile chakula isiwe bora.
Wakulima waliopima mashine hiyo walipatia utendaji wake alama za juu zaidi ya asilimia 85, akihimiza wahandisi wengine kuibuni. Mashine hii ya kipekee inawakilisha hatua kubwa kwa wakulima wadogo, ikiboresha ubora wa soko la mazao yao. Brenda Nyongesa, Runinga ya KU.